Kipyenga kimelia, mastori ya kitaa yapo ya kutosha. Ngoja nikusanue. Unatambua sekta ya usafirishaji alimaarufu bodaboda ni miongoni mwa watu wanaoleta mchango mkubwa katika taifa, lakini hao hao wanatetwa na kuleta mitafaruku katika jamii, wakiwatuhumu kuwa ni watu wanaochonganisha ndoa za watu, alikadhalika hata kukatiza ndoto za wanafunzi mashuleni. Mimi ni Friday Mwangomare Kilanja wa Zamu, na hii ni Mbuyuni TV.
Kwa majina naitwa Geoffrey Chivili Mchomvu kutokea mtaa wa Muungano, kijiwe cha Dogo Center. Ndugu, kwa mada yako kwamba bodaboda ni vijana ovyo, kwa upande wangu mimi napinga, kwa sababu bodaboda ni kama kazi kwa wakazi wengine, kwa sababu kama mimi hapa ni msafirishaji kutoka kwa Dogo Center. Bodaboda inafanya familia yangu inakula, navaa na maisha mengine yanaendelea. Bali baadhi ya watu ambao wenye vikundi vyao tofauti ndio wanafanya kwamba bodaboda ionekane kwamba ni vijana ovyo, lakini bodaboda ni ajira kama ajira ilivyo nyingine.
Naitwa Omari Shehovyo wanao, kwa sababu cha kwanza uhovyo unaokuja kwao, kwanza wenyewe hawajielewi. Unaweza ukamkuta kijana, ukiachia kwenye hayo mambo yao mengine ya hovyo, yeye mwenyewe anaweza akariski maisha yake kwa kuwa tu pale juu ya bodaboda yake, lakini hapo anapokwenda kukaa au amebeba mteja, huyo mteja anaweza akawa ni sababu tena ya kuanza kuonyesha uhovyo wake, anza akamtongoza, akaanza manini mpaka anafika nyumbani. Unajua uelewa wa watu ni wa tofauti. Huenda huyo aliyompakia aidha ni mke wa mtu au ni mwanafunzi, lakini kwenye hiyo safari yao mpaka anafika nyumbani ameshatupa maneno ya ovyo. Kwa mtu mwenye akili sasa, kati ya abiria wake na yeye mwenye maarifa atamwambia, bwana, mimi tukubaliane, umenibeba na nakulipa, sio mambo mengine. Lakini tuna mabinti wanafunzi. Wanafunzi hao ndio wanapatwa na changamoto nzito, kwa sababu kwanza mwanafunzi anaweza akatoka nyumbani amepewa 200. 200 ni ya kumfikisha pale anapokwenda. Bodaboda ana 10,000, atamshawishi. Mwisho akishawishi ni kwamba tayari ashampoteza njia, badala ya kwenda shule anakwenda kule alikoshawishiwa na bodaboda, au waanze mahusiano kuanzia pale anapopakiwa. Tena kesho hana cha 500, bali lift ile imekuwa ndio sababu ya kunani, kwa sababu tayari ameshaingia kwenye makubaliano ya kwamba nimeshapata mtu ambaye atanisafirisha bure. Sasa.
Ya, naitwa Zakaria, ni kijana wa bodaboda kwa Kanchibai. Kuhusu hilo swala ambao wanasema kwamba bodaboda wanavuma sana kutembea na wake za watu au kufanya mambo ya kiuni, hiyo kwangu mimi naona ni hapana, kutokana kuna wengine tunaodielewa na hizi kazi tunachukulia kama kazi ambayo inatuendelesha kimaisha, na wengine tuna familia na tunaendelesha familia kiroho safi. Kwa hiyo hilo nimelikataa kwamba sio kweli, ila ni tamaa zao tu hao wadada ambao wanashawishika na bodaboda.
Kwa majina naitwa Boniface Nestori, ni bodaboda wa kituo cha Kanjibai Goba Kurangwa. Mimi napinga mada isemayo kuwa bodaboda ni vijana waovu. Sio kweli, kwa sababu sio wote vijana waovyo. Vijana wengine wapo kwa ajili ya kutafuta maisha yao na wana familia zetu, na tunaishi kwa ajili ya kupambana na kutafuta kwa ajili ya familia zetu na maisha yetu.